Naam kabisa, hii ni Sanga Media TZ au ni Sanga Media Tanzania, na leo hii kulikuwa na tukio kubwa sana la Sheikh Abbas pamoja na Bi Zena. Walikuwa wanafunga pingu zao za maisha na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wamewajalia leo hii, na kama unavyoona hapa wametulia, wametaradadi kabisa, wamependeza maharusi wetu, hawana baya. Assalamu alaikum Sheikh.
Waalaikum salam warahmatullah.
Heri kabisa.
Heri kabisa.
Bwana Sheikh wangu, naona una furaha sana siku ya leo.
Ndio, nina furaha sana siku yangu.
Bwana Sheikh Abbas, furaha yako ipoje siku hii ya leo mara baada ya kumpata mke wako Bi Zena?
Da, aisee, nina furaha sana, yaani nina furaha sana kwa sababu ni siku ambayo nilikuwa naisubiria kwa hamu sana. Kwa hiyo siwezi kuelezea sana, nina furaha sana.
Ilikuwa ngumu kiasi gani mpaka kumpata Bi Zena?
Ilichukua ugumu kidogo, lakini kwa uwezo wa Allah kajalia, ndio hivyo nishampata.
Na vijana wengi wenye umri kama wako uwaga wanaogopa kuingia katika swala hili la ndoa, lakini wewe umevaa njuga na pia umejijengea ujasiri wa hali ya juu mpaka leo hii kufanikisha kumpata Zena. Hebu nipe siri ya mafanikio yako niibie kidogo.
Siri ya mafanikio ni kujitoa tu, ni kujitoa muhanga tu. Vijana na waasi wasinaniliwe, wasiogope, wanatakiwa wajitoe muhanga, waoe bwana, watengeneze familia.
Toa neno moja kwa azizi wako, kwa mpenzi wako, kwa mahabuba wako, kwa kuhusu siku yako hii ya leo.
Nasema mi nampenda sana, nampenda sana na nitaendelea kumpenda sana.
Mashallah. Naam kabisa, huyo alikuwa babu harusi. Sasa tunaenda kuongea na bibi harusi Bi Zena. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi.
Kwanza hongera sana.
Asante.
Umependeza kweli kweli.
Asante.
Na kope zako unaweza kusema kama umetoka Burj Khalifa Saudi Arabia.
Asante sana.
Zena, ulijisikiaje mara baada ya kusikia Sheikh Abbas anataka kuleta posa nyumbani kwako au nyumbani kwenu pale ili mpate kufunga pingu za maisha?
Nilifurahi kwa sababu ni jambo la heri, hakuna asiyependa. Nilifurahi sana kusikia hivyo.
Wewe unadhani ilikuwa ugumu kiasi gani mpaka kufikia siku hii ya leo?
Ugumu haukuwepo, ugumu ni maelewano tu, yani kilichokuwepo hapo ni maelewano tu, lakini ugumu haukuwepo ugumu wote. Tunamshukuru Mungu, siku imefika kama unavyoona.
Bi Zena, nyinyi mmefanikiwa kupata mtoto mmoja.
Ndio.
Na shehe wetu Sheikh Abbas. Na maisha yenu ni mnaishi maisha ya furaha sana toka kabla ya ndoa mpaka sasa hivi. Nataka uongee neno moja lolote kuhusu mume wako.
Nampenda sana, namuhitaji, yani nina ndoto naye, yani nina ndoto naye kubwa sana. Sitategemea tuishie hapo njiani.
Yaani unamaanisha kwamba upo naye kindakindaki mpaka siku mnaotembelea bakola na
Yani kindakindaki, yani mpaka Mwenyezi Mungu atakapotutenganisha, sina nia ya kuachana naye.
Shehe wangu sema takbir.
Takbir. Allahu akbar.
Naam. Mke wako anasema kwamba wewe na yeye mpo sambamba kiasi cha kwamba mpaka siku mtong'oka meno, mpaka siku vitukuu vyenu vipate kuanika nje. Na wewe ongea kidogo neno zuri kuhusu mke wako.
Mimi neno langu la kuongea nasema tu nitampenda sana na nitaendelea kumpenda.
Hebu shikaneni mikono kidogo. Sasa inabidi mseme msiache kutazama Sanga Media TZ.
Msiache kutazama Sanga Media TZ.
Msiache kutazama Sanga Media TZ.
Sema tunawapenda sana.
Tunawapenda sana.
Tunawapenda sana.
Wabillahi tawfik.
Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam ya habib.